Nashukuru sana waandishi wote ambao wameuliza masuala ambayo ni mazuri sana, mengine ni magumu na mengine hayajibiki, lakini jitahidi. Swala mwanzo lilikuwa la wabunge wa CUF, ni kwamba wanasema wengi wa hawa wabunge walikuwa wanatunga mkono sisi. Je, sasa sisi tumejiunga ACT, wao je? Ili nasema hata jana nilisema kwamba kwa wabunge tumewachia uhuru wao wenyewe, hatukutaka kuwashurutisha, tumewapa nafasi wenyewe watafakari, wajue faida za kuhama sasa na hasara zake, wajue faida ya kusubiri na hasara zake, alafu kila mmoja afanye maamuzi yake. Kwa hivyo hilo sisi tumewachia wenyewe, ndio wataamua, kila mmoja ataamua mwenyewe. Alafu anasema, je, kuna dhamira ya kugombea urais wa Zanzibar mwakani? Jamani, waandishi wa habari, mbona hili swala mnapenda sana nyinyi? Jamani, tuko sasa hivi 2019. Katika siasa siku moja matters, sikwambii zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hivyo swala hili is immature, bado hajafika wakati wake. Jengine ambalo limeulizwa kwamba siasa za Tanzania zinahusishwa na watu. Sasa walionaje hili? Mimi nakwambia kitu kimoja. Tulipokuwa CUF tulijitahidi kujenga taasisi. Tulijitahidi kujenga taasisi katika CUF. Na ndio maana wakati mwingine mimi naondoka nchini kwa miezi 6, chama kinakwenda bila kwa Maalim Seif, kwa sababu tumejenga taasisi, tumejenga competent leaders kabisa kabisa. Leo ondoke Maalim Seif, leo afe Maalim Seif, hapatakuwa na gap tulipokuwa kwenye CUF. Na mimi naamini ACT tumo katika kujenga taasisi, sio kumtegemea mtu. Lakini usisahau kwamba wananchi wana mapenzi yao nao vile vile. Usisahau wananchi wana mapenzi yao. Sasa kama watu wana imani na Maalim Seif, niulize kwa nini? Kwa nini hawana imani na Ali Mohamed Shein? Niulize kwa nini? Maalim Seif jibu lake rahisi ni kwamba kajifanya na ndivyo alivyo, ni kama wao, sawa sawa na wao. Maalim Seif hakujikweza kuwa yeye ni kiongozi, great leader. Hapana. Any person is free to come to Maalim Seif wakati wowote ule kumuona, akatoa mawazo yake na anasikilizwa kwa heshima zote kabisa. Maalim Seif anatembelea watu katika vijiji vyao, anakuwa nao, analala nao, anakula nao. Definitely watu wataona huyu ni mwenzetu, au sio? Huyu ni mwenzetu. Maalim Seif ana represent aspirations za watu. Ana represent the aspirations za watu. Yale ninayosema mimi nasema mimi, lakini ananisikiliza sema huyu kwa kweli anasemea mimi, hasemi wewe. Na hiyo ndio siri ya uongozi, ndugu zangu. You should be with people, go with your people.
Mimi niliwapa ahadi kwa Zanzibar tangu nilipokuwa waziri kiongozi, niliwaambia wazi wazi, kwa sababu alama zote zilionyesha kwamba nafukuzwa waziri kiongozi. Nikaambia wanachama, msiwe na masikitiko, mimi nibaki ni mwanachama Chama cha Mapinduzi au niwe nje ya Chama cha Mapinduzi, niwemo katika serikali ya Mapinduzi au nje ya serikali ya Mapinduzi, nitaendelea kuwa na nyinyi. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba I have walked the talk. I have walked the talk. Kwa hivyo Khalifa, ujue kwamba kwanza tunajenga taasisi, lakini huwezi kuzuia watu na mapenzi yao. Sawa sawa. Alafu kulikuwa na swala wanasema jana walishuhudia kwamba majengo ya CUF yanashusha tanga, anapandisha, kuamini kwamba safari iendelee. Nataka nikwambie tu, sisi rasilimali yetu ni wanachama wetu, ndio rasilimali. Chama cha CUF ni maskini sana, hatuna pesa, hatuna chochote, lakini kinatisha kwa sababu ya rasilimali ya watu. Lakini nikwambie Msuya kwamba majengo karibu yote ya CUF si ya CUF kabisa kabisa, ni wanachama wenyewe wamejitolea ama kutukodisha majengo yao ama majengo yao, na wale wanachama vile vile. Sasa kama wanachama alikuwa CUF, leo kahama anakuja ACT Wazalendo, kwa nini aendelee kupachika bandari ya sisi na ACT tena na ya CUF na ACT tena kabisa kabisa? Kwa hiyo wanasema kwa hili usiwe na wasiwasi. Nakiri kuna majengo matatu kwa Zanzibar na huku bara ambayo yana majina ya chama. Kwanza ni makao makuu Mtendeni, pili ni ofisi yetu Kilimahewa na hapa Buguruni. Haya yamo katika majina ya chama, na hayo sisi hatujagusa. Sawa sawa, hayo sisi hatujagusa. Tumechukua kilicho chetu tu tukavitoa na mapema kabisa, waje wachukue jengo lao. Kama wanaamini kwamba chama ni jengo na bendera, haya. Kama wanaamini chama ni bendera na jengo, haya chukueni. Lakini naamini chama ni watu, chama ni watu. Na hati leo mimi jamani, mambo ya Lipumba msinamtajie kabisa. Sitaki kulimbana na Lipumba. Lipumba kwangu mimi finish.
Sasa mimi nimeuliza swali moja kwamba Maalim akiomba kugombea urais mtampa nafasi? Huu ni mwaka 2019. Siku moja kwenye siasa ni zaidi ya mwaka mmoja kwenye siasa. Swali hili ni machua. Asante sana.
Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif. Asanteni sana. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo.
Anga kwa anga ujumbe ufike, sitofia chochote. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi.